Mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen sasa anaonekana kutokuwa na msimamo thabiti kuhusiana na kukabiliana na magenge ya wahuni wa kisiasa hapa nchini. Siku chache baada ya kudai kuwa taifa liko salama, Waziri Murkomen sasa anadai kuwa maafisa wa polisi wameibua mbinu mpya ya kuwatia mbaroni wahuni wa kisiasa. Kama anavyoripoti mwanahabari Ian Keitani, kero la wahuni wa kisiasa limeendelea kuibua tumbo joto kwa taifa zima wakati taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao, Wakenya wakiwashinikiza wakuu katika idara ya usalama wakiwemo Kipchumba Murkomen pamoja na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kuwajibika zaidi.
Huku kero la magenge ya wahuni wa kisiasa likiendelea kuibua mjadala nchini, wakuu katika idara ya usalama wameonekana kuzembea katika juhudi za kukabili uhuni. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amejipata kikaangoni siku za hivi karibuni kuhusiana na semi tata kuhusu uhuni wa kisiasa, semi zake za hivi karibuni zikikinzana na za hapo awali. Murkomen sasa akionekana kukiri kuwepo na hatihati ya usalama nchini. Anadai kuwa mbinu mpya ya kukamata wahuni imebuniwa.
Nataka kushukuru Inspector General of Police ya kwamba sasa ameweka mbinu mpya ya kuhakikisha tukipata ripoti ya wahuni kwenda mikutano wanashikwa kabla hata mkutano hujafanyika.
Lakini siku chache zilizopita Murkomen alikuwa na semi tofauti alizozirejelea licha ya kukiri uwepo wa wahuni.
Ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there?
Si lazima wananchi waende mikutano yote. Kama kuna viongozi wakipanga mikutano wanapanga tu na wahuni. I want to advise the people of Kenya that you don't have to go for those rallies. Taifa letu liko salama. Usalama wa nchi iko thabiti.
Lakini swali kuu ni je, taifa linaweza kuwa salama ilhali umekiri uwepo wa wahuni? Iweje waziri wa usalama anawataka wanasiasa kuepuka sehemu zilizo na wahuni badala ya kukomesha uhuni huo? Semi za Murkomen zinajiri huku akitakiwa kufika mbele ya bunge la kitaifa Jumanne kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya uhuni wa kisiasa nchini. Hii ni baada ya wabunge kuibua maswali kuhusiana na uwezo wa idara ya usalama nchini kukomesha kero la wahuni. Sio wabunge tu ambao wameibua maswali chungu nzima kuhusu sekta ya usalama.
Security sector of this country have not done enough, and they're the people plunging this country into total chaos.
Sisi kwa wizara tukisema mikutano yenu ikuwe boycotted, mnaanza kusema kwamba ati sisi hatutaki kuleta usalama.
Swali lingine ibuka ni iwapo wanaofadhili wahuni wanajulikana, iweje bado hawajakamatwa? Au ni semi tu bila ushahidi wowote? Ni kwa nini mara si moja washukiwa wanaokamatwa na kuhusishwa na shughuli za uhuni hawachukuliwi hatua thabiti? Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Shirikisho la makanisa ya Kiinjili na